Ndio, kwa sababu nimeulizwa maswali mengi ambayo yameletwa tofauti ama yameleta tofauti na mkanganyiko. Watu wengi hawafahamu tofauti kubwa ambayo tofauti hii inashindwa kugawanya Freemasonry na Illuminati. Nafahamu watu wengi wamekuwa wakifikiri Freemason na Illuminati inafanya kazi kwa pamoja. Hapana. Kama awali ambavyo nimetangulia kukueleza, Freemasonry inafanya majukumu yake tofauti na imani yake tofauti na mpango wake tofauti kabisa. Kama wengi ambavyo huwa wanafikiria, shughuli na majukumu yake ni tofauti sana. Ukiachana na hawa Illuminati na Freemason, kama nilivyoweza kueleza, chanzo chake kikubwa ni kule Afrika, kule Kemet, Misri ya sasa ndio chanzo chake kikubwa na uzalio wake mkubwa, zile imani za wale mafelo ambao wao wameonekana kwamba mambo mengi waliyofanya na ya upingaji, lakini hapana, ilikuwa ni ulaghai wa hawa Draco kuweza kuleta hadithi mpya na kutuchonganisha na kuweza kuwaletea hadithi mbaya wale mababu kule Kemet. Sasa Illuminati ni nani? Hichi ni kizazi ambacho kilikuwepo tangu enzi kabla ya bahari ya kwanza kuondolewa, kizazi ambacho kilikuwepo tangu enzi na enzi. Illuminati ni muunganiko wa Almeria na Laptis. Muunganiko wa Almeria, kwa wale watu ambao wanajua coded language nafikiri watafahamu, baadaye tutakuja kueleza. Almeria walishirikiana ama waliingiliana na Laptis, ndio kikazaliwa kizazi cha Draco, ambacho kizazi hichi cha Draco sasa ndio kinakwenda kuunda ile 13 Illuminati bloodline, ambayo malengo na mpango wao mkubwa, cha kwanza, wao hawaamini mamlaka yoyote ya uumbwaji. Ukisikia neno Illuminati, maana yake ni sheria saba zile ambazo zenyewe zinajiamini kupitia wao, hawaamini kupitia Mungu na mamlaka nyingine ambazo muumbaji Anunnaki aliweza kuziweka. Sheria ya Draco ambayo ni Illuminati wana mipango mingi mingi sana. Kwanza wao ni tofauti na Freemason na wana tofauti kubwa, na hata Freemason ilipotaka kufufuka miaka ya 1022 kufufuka tena kurudi katika himaya yake, waliamua kuileta hadithi hiyo ya kwamba Freemason wana ushirika mkubwa wa Illuminati. Hadithi hiyo na dhana hiyo ikazidi kuenea barani Afrika, na watu kupotoshwa, kuaminishwa ya kwamba Freemason hawa ni washirika wa mamlaka ambazo haziamini kupitia Mungu, na pia ni watu ambao wanashiriki ibada za wafu. Lakini pia wakaiondoa Black Mass kwenye mpangilio kwamba hata ibada ya Black Mass ni ibada ya kumuita Lucifer. Sasa tuna kuchambulia mambo machache kwa sababu mwendelezo huu ni mkubwa sana, na hata kile kitabu ambacho tayari kimeshaandikwa nafikiri watu watakipata na kwenda kukisoma ili kuangalia tofauti hii. Kwa hiyo wakalaghai kizazi cha Draco kikalaghai kizazi cha Afro Freemason kwamba hawa Afro Freemason ni watu wenye imani ambazo si sawa, Baadaye wakatengeneza mpango mkubwa wa ili kuitawala dunia, na nafikiri mpango huu unaweza kutimia muda wowote. Mpango wa New World Order sio mpango wa Freemason. Mpango huu uko chini ya kizazi cha Draco, yani 13 Illuminant Bloodline, na mpango huu uko chini ya mamlaka yao, wakitaka dunia iwe na utawala mmoja. Na hii nafikiri nimeshaimba sana. Sasa usikilize kazi za Illuminant, nitakwenda kukupatia sheria zao, nitakwenda kukueleza ni watu wa namna gani, na mpango wao mkubwa kwenye hii dunia ni nini, na kwa nini kuna tofauti kubwa ya Freemason na Illuminati. Kwa nini waliigeuzia kibao Freemason na kuonekana ya kwamba Freemason ni chama ambacho tabia zake, mienendo yake, shughuli zake ni shughuli ambazo ukiingia huko basi ni lazima ukaonane na matendo mabaya. Ulikuwa ni mpango tu, na kama unavyojua kizazi cha Draco ndio hawa wenzetu wazungu. Mbinu na nafasi kubwa walioitumia kutaka kututawala ndio hii ambayo mnaiona matokeo yake. Kwa hiyo mpango wa New World Order, mpango huu uko chini ya mamlaka ya kizazi cha Draco, yani Illuminant, na tayari wameshatengeneza mipango mingi. Moja kati ya mpango mkubwa ambao ulitengenezwa ni the problem and reaction solution, kuleta magonjwa na kutaka kukiangamiza kabisa kizazi cha watu weusi wa Afrika. Yani wao wanaweza kutengeneza hichi na matokeo yao wakayaona. Hata nafikiri miaka mitatu minne nyuma tuliona namna ambavyo waliitikisa dunia kwa hii corona. Walitaka kupunguza, na mpango wao ni kupunguza binadamu, lakini binadamu weusi kuwapunguza ili mpango huu wa New World Order uweze kuenea. Na tayari kuna mpango mwingine umetengenezwa ambao huu ni mpango bandia. Ndio maana baadhi ya mataifa makubwa hatutakiwi kuyasikiliza sana kwa sababu yana mipango kama hiyo. Mataifa kama Amerika, Uingereza, Jerumani, Ufaransa yako na mamlaka ya kucontrol kwa sababu ni kizazi kutoka mataifa hayo. Kwa hiyo mpango wao mkubwa ili kufikia kwa New World Order, maana yake wanataka sasa kuleta taharuki ambayo taharuki hiyo italeta matokeo ya dunia kuwa na serikali moja. Mpango wa dunia kuwa na serikali moja na zile sheria za mataifa 10 makubwa duniani sasa utatekelezwa. Na tayari wameshajaribu kushirikiana na kizazi kingine, kizazi kile cha Aliens. Nakuja kueleza hayo. Maana yake wataleta taharuki ya kuanzishwa kwa mapigano kupitia mfumo wa teknolojia. Mifumo hii ya teknolojia tayari imeshatengenezwa. Wataleta mapigano hayo ili na mapigano hayo yatakuwa ni mapigano bandia, ili dunia sasa ikubali kuundwa, ione imeingia katika vita kubwa na viumbe wengine ambao si viumbe wa hapa duniani. Lakini mpango huu uko nyuma ya pazia ya kizazi hichi cha Draco. Kwa hiyo mpango huu na mapigano hayo ambayo yataletwa na teknolojia ya Traffics tayari yameshaanza kuandaliwa ili sasa dunia ikae karibu katika zile ishara 10 za taharuki na tayari kusubiri utawala wa serikali moja ambayo itakuwa na mamlaka ya kucontrol kila kitu, ili kuja sasa kufuta vizazi vingine, mamlaka za kidini, maana yake wao watataka kucontrol mpaka mamlaka za dini. Kuna mengi sana ambayo kwa siku ya leo nitakudokeza, lakini turudi kwenye uhalisia wa kazi za Freemason na uhalisia wa kazi za Illuminati. Illuminati wao Hawaamini kupitia uumbwaji wa Anunnaki. Lakini pia wao ili uingie katika hiyo organization, maana yake ni lazima ufanye tambiko ambalo litakupelekea sadaka ya mwanadamu, yani human blood sacrifices. Ni lazima sheria hiyo, ili uingie ni lazima uuze nafsi yako. Sasa huwa sipendi kuaminisha watu kwa sababu kila mtu anakaa katika imani yake, lakini kazi kubwa unapojiunga na Freemason, hiyo ndio sheria kubwa. Lakini hapa nimeulizwa tena maswali mengine kwamba tunaona Afrika kuna Illuminati synagogue zaidi ya 10. Afrika ziko mbili tu. Hapa Tanzania huwezi kukuta Illuminati yuko hapa. Hawa ni watu ambao wana sheria zao na mamlaka yao ni kubwa sana, ni kubwa of course, kwa sababu sheria zao waliamua kuididimiza au waliamua kuangusha nafasi ama empire, utendaji wa majukumu yake. Kwa hiyo Freemason si Illuminati na Illuminati sio Freemason, lakini Illuminati walichukua nafasi hata mwingiliano wa kimavazi. Unapoona hizi hats, apron, gloves na hata sheria la third eye, jicho la tatu la mwangaza kutoka katika kizazi cha Kemetian, wao pia wamechukua ili kuweza kuweka mwingiliano wa kuiweka pembeni imani hii ya Freemason. Kwa hiyo sheria nyingi ambazo nitakuja kuzitaja hapo baadaye, ni namna gani unaweza kuorganize na hii jumuiya ya Illuminati, lakini ni ngumu. Nafahamu walaghai huwa wanatumia ulaghai huo na kujiita mimi ni mwana Illuminati. Kwa Afrika hapa tuna sehemu mbili tu ambao wao wana hiyo Jude of Synagogue, kwa kule South Africa na kule Nigeria ndio unaweza kupata mwingiliano wa haya. Hawa wengine ni kama ambavyo nimewaeleza tu, ni utapeli wa kujiita na kujivisha na kutumia picha za watu na video za watu kujiita wao ni wana Freemason. Utapeli tu, na ndio maana nilikazia kidogo katika mada zilizopita kwamba ili utambue mwanachama wa Freemason lazima uonane naye ama umuone kwa video call. Huyo ndio Master Sure. Lakini pia huwezi kujiunga tu kwa njia ya simu yako, naomba niunganishe. Kuna sheria inasema to be one ask one, lazima umpate mmojawapo ndiye anayeweza kukuunganisha katika jumuiya hiyo. Wengine nao walibeza kwamba Freemason hii ya kwako haifai. Hii ndiyo Freemason ya Afro ambayo ndio uzaliwa wa Freemason iliyozaa Euro baada ya mgawanyiko wa wale Euro Freemason ya kule Ulaya na kuvunja zile sheria, wakachukua wakawa na mamlaka kubwa sana. Lakini Afro Freemason ndio mamlaka ya kwanza. Afro Freemason ndio Freemason yenye nguvu kuliko Euro Freemason. Kwa ule mgawanyiko ukagawanya Afro Freemason na Euro Freemason. Afro Freemason imerudi na mimi nimechukua nafasi ya jukumu hilo kuweza kushiriki na wale mataifa 31 hapa Afrika kuweza kurudisha hiyo Afro Freemason. Nafahamu watu wengi ni wabezaji, bado wanabeza na wanaibeza Afro Freemason kwamba hii Afro Freemason haina nguvu, Euro Freemason ina nguvu. Euro Freemason tayari nao wameshaingia katika mikataba ya kizazi cha Draco, yani Illuminati. Kwa hiyo unapoingia huko basi unaingia kwa maagano ya namna hiyo. Mambo mengi sana ambayo tunaweza kuzungumza namna ya mgawanyiko. Nimeulizwa maswali mengine, kwa nini imani hii mnapoingia kuwa mwanachama wa Freemason Hutakiwi kuwa na imani ya kuamini Mungu hayupo. Huo ni upuuzi na ni uongo. Sisi tunaamini kupitia uumbwaji. Tunaamini kwamba Mungu ndiye muumbaji wa hii dunia. Tunaamini mtu mwingine, especially hata hawa watu ambao wana mamlaka ya imani zao, anaweza kujiunga. Kinachotuunganisha na watu wengine ni nguvu ya mafanikio. Sisi tunahubiri nguvu ya mafanikio, lakini tunaamini katika uumbwaji. Sasa hawa watu wanaosema kwamba ukiingia huko huamini katika Mungu hayuko na mambo mengine hayo, mimi siyafahamu, japo imani hizi nazo zililetwa kwa nafasi yake. Mizizi ya imani hii siwezi kusema usiwe mtu wa imani hii wala usiwe mtu wa imani ile. Bado kila mtu anafaa kuwa na haki zake za msingi kuabudu kile ambacho anaamini, lakini lazima tuabudu mamlaka ya Anunnaki katika uumbwaji. Kwa hiyo mimi naamini pia imani nyingine, japo nazo imani hizo zililetwa, lakini naamini kupitia imani hiyo ni imani yenye mamlaka na nguvu. Kwa hiyo sijawahi kubeza na wala sitabeza imani ya mtu, kwa sababu tangu walioleta imani hizo walivyozileta na sisi tulivyoamini, basi mwenye kuamini hayo aamini, lakini Freemasonry haibezi imani ya mtu mwingine, inamtaka mtu mwingine aamini kupitia Mungu, lakini inamtaka mtu mwingine awe mtu mwema, awe mtenda mema, lakini pia aheshimu hata mamlaka zake za kiserikali, aheshimu katiba ya nchi na mambo yote ambayo yanakwenda hayatavunja sheria kwake. Kwa hiyo tutakuja kueleza mipango mikubwa, tutakuja kueleza baadhi ya mpango wa watu wenye nafasi kubwa hapa duniani ambao wako na sheria ama wako control na hii kitu, wana control hii kitu. Wako watu wengi sana, watu wa kimataifa. Hii nitakuja kuzungumza wale watu 10 ambao watakuja kuunda ile jumuiya ya Kirumi ambayo itakuwa na nguvu ya utawala mmoja. Sawa sawa. Nifahamu muda mwingi kuna watu wanatumia, nitakuja kueleza pia accepted Masonic ring na nguvu yake. Nafahamu pia kuna watu wamejifungulia akaunti huku YouTube nao wakijiita Grand Master Sure, huko TikTok, Instagram na sehemu nyingine. Watu hawa nao wanajiita Grand Master Sure. Wanachofanya ni kukopi haya nayoyazungumza na kuwalaghai watu kwamba wao ni Grand Master Sure. Kumpata Grand Master Sure ni lazima umtafute kwa video call, na namba yangu ya simu ni 0747 19 55 17. Kwa ulioko nje +255 747 19 55 17. Hiyo namba ya WhatsApp, check me on WhatsApp, ili kuepuka hawa scammers ambao wanatumia akaunti yangu wanaweka vinamba vyao vya simu pale chini. Kwa mengineo, ninafikiri tutarudi tena kuja kukichambua vizuri na kuja kueleza vizuri Illuminati na kizazi hichi ambacho kinataka kuleta machafuko ambayo ni machafuko bandia. Machafuko haya ni kuleta taharuki kwa dunia mzima, kwamba sasa tunakoelekea dunia hii itavamiwa, na ikivamiwa dunia inataka watu waungane, wawe kitu kimoja, mataifa yote yaungane na iundwe serikali moja. Serikali hii itakuwa na mpango wa kuamuru asubuhi iwe hivi, mchana iwe hivi. Tutakuja kulizungumza hilo na mengineo mengi mengi sana katika episode zitakazofuata. Asante.